Sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu wa maoni kwenye mapendekezo ya mpango na mwongozo wa mwaka 2020-2021. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake yote kwa jinsi ambavyo wameleta mapendekezo haya na hasa hasa jinsi ambavyo amewasilisha kwa ufasaha mapendekezo haya. Na niseme tu kwamba bahati nzuri sisi katika nchi yetu tumebahatika sana kuwa na nguli wa mipango tangu wakati wa uhuru mpaka leo. Nchi nyingine zimekuwa zinakuja kujifunza uandaji wa mipango katika nchi yetu ya Tanzania. Utakumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, tangu enzi akina Dr. Justinian Rweyemamu, akina Profesa Kighoma Malima na sasa Dr. Mpango, mipango yetu imekuwa ni mizuri kwa kweli, mizuri sana. Hata ukitazama ukisoma mpangilio wake, malengo, shabaha, imekuwa ni mipango ambayo kwa kweli inalenga kumkwamua Mtanzania kutoka kwenye umaskini na kukuza uchumi. Ukiangalia mipango yetu kuanzia mwaka 2000 tulipoanza kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa, ule mpango wa kupunguza umaskini ambao ulilenga huduma za jamii, uje kwenye mkukuta wa kwanza, uje kwenye mkukuta wa pili ambao uliunganishwa na mpango wa kwanza wa miaka 5. Kwa kweli mipango yote imekuwa ni mizuri sana, na leo hii tunakaribia kuhitimisha awamu ya pili au mpango wa pili wa miaka 5 kuelekea kwenye mpango wa tatu wa miaka 5 ili tuendelee kusaidia uchumi wa nchi hii ufike katika ngazi ya kati ya uchumi kidunia. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika mwaka wa 4 wa utekelezaji na mpango ambao unapendekezwa leo na Mheshimiwa Waziri wa Fedha unatupeleka kwenye maandalizi ya mpango wa mwisho wa miaka 5. Kwa kweli hili ni jambo ambalo inatakiwa tujipongeze kama taifa, tunaenda vizuri. Nchi nyingine huwa wanaishia katikati, wanakuwa na mpango wa miaka 15 long term, wakifika baada ya miaka 5 wanaacha, wanaingia katika utaratibu wa mipango mingine. Lakini sisi tunakwenda sequentially, baada ya miaka 5 tunaingia awamu ya pili, tunaingia awamu ya tatu. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa tujipongeze kama taifa. Kwa kweli kama nilivyosema mwanzo, mipango yetu mizuri sana na kazi zinazopangwa kwenye mpango mizuri sana. Maeneo au maoteo ya makusanyo huwa ni mazuri sana, yanalenga kuhakikisha kwamba mpango unatekelezwa. Matarajio ya Watanzania ni mazuri. Tatizo ambalo naliona katika utekelezaji ni dogo sana. Kwa mfano, hadi sasa katika utekelezaji wetu tumekaribia kutekeleza malengo mengi kwenye mpango. Ukiangalia mipango mikubwa, ufufuaji wa ndege wa shirika la ndege, ujenzi wa miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia utekelezaji kwenye sekta ya umeme, ujenzi wa reli, ujenzi wa minara ya mawasiliano na maeneo mengi sana, vituo vya afya, hospitali mpya, ujenzi wa madarasa, mabwalo na mabweni kwenye shule za msingi, sekondari. Na kwa kweli katika maeneo mengi tumefanya vizuri sana katika utekelezaji. Jambo ambalo mimi naipa heko serikali yetu ni jinsi ambayo tumebadilika kutoka zamani ambako wenzetu walipokuwa wanatufanyia tathmini. Kwa mfano nirejee taarifa ya maendeleo ya dunia, World Development Report ya mwaka 2004, ambayo ilisema, kwa sababu ilifanyika Tanzania hapa, ilisema fedha haziendi kwa watu maskini. Lakini ukiangalia utekelezaji wetu wa leo chini hasa ya awamu ya tano hii, fedha nyingi zimekuwa zinaenda kwa watu maskini katika sekta ambazo nimezitaja. Walisema kwamba kuna matatizo makazini ya nidhamu kazini, kulikuwa na absenteeism. Leo hii nidhamu kazini kwa kweli imeongezeka na mambo mengi ambayo waliyaona kipindi kile yamebadilika. Kwa hiyo kwa kweli napenda sana kuipongeza serikali yetu kwa kufanya kazi kubwa sana ambayo inalenga kumkwamua Mtanzania. Changamoto bado zipo na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amezitaja changamoto. Kwa mfano changamoto kwenye ukusanyaji wa mapato, kwamba bado kuna mianya, mapato yanapotea, na ndio maana hatujawahi kufikia asilimia 100 ya makadirio ya makusanyo, na sababu zilizotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni pamoja na uwepo wa njia za panya, yani bandari bubu, ukwepaji mwingine wa kodi, wahisani kutotimiza ahadi. Kwa kweli haya mimi nilikuwa naomba sana serikali yetu Iavalie njuga kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinaondoka. Alafu jambo la pili, tathmini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ambayo tumeizoea sana serikalini na nchini kwa ujumla ni tathmini ile ya kila mwaka ambayo inafanyika kupitia budget. Kila wizara inafanya tathmini yake, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha akija hapa huwa anahitimisha ile inaitwa budget review au mapitio au tathmini ya mwaka ya utekelezaji wa mpango wa mwaka kwenye wakati wanasoma budget. Lakini katika mipango hii lazima kuwe na mpango tathmini ya nusu mwaka au mid-year review, tathmini ya nusu muhula au midterm review. Kama kuna mpango wa miaka 5, inapofika nusu lazima ifanyike tathmini ya nusu ya utekelezaji wa ile muda wa ule mpango. Alafu mwishoni mwa muhula, yani kama ni miaka 5, mwishoni mwa miaka 5 ifanyike tathmini ya kina ambayo itasaidia sasa maandalizi ya mpango wa miaka 5 unaofuata. Kwa kweli hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa kidogo tuna tatizo ambalo mimi ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa sababu analifahamu, ningependa alipe kipaumbele.